Wabunge, si mnajua siku kadhaa zilizopita kilivuma sana hiki ambacho kinaonekana hapo kwa picha hii, ndoa ya Esha Buheti na huyu mpenzi wake mcheza mpira. Ilikuwa ni harusi ya kifahari iliyovuma sana, japo ilifanyika kwa siri, lakini ilivuma na ikavuja na watu wakaizungumzia mno kwenye mitandao ya kijamii na mwisho wa siku ikatrendi. Hehe. Lakini bana, hii ndoa imempelekea Esha kupitia masahibu ya hapa na pale. Unajua anapitia yapi? Tafadhali kaa hapa hapa Original East Media ili uweze kujua kiundani kabisa kile ambacho anakipitia saizi Esha Buheti kwa sababu ya hii ndoa aliyoichagua. Mwenyewe unamuona yuko na raha mahaba kama yote. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram mara nyingi sana anaposti kuhusiana na mume wake akimsifia hapa na pale, mara mwambie amemuweza akampenda sana na nini na nini, tafla tupu. Sasa mimi hapa sijaja kuyazungumzia hayo mahaba yao, bali kile ambacho familia ya Esha imekiamua baada ya kuchagua kuolewa na huyu kibenteni wake. Usichokifahamu ni kwamba hapo mwanzo Esha Buheti alikuwa ameolewa na mkaka fulani hivi wa Kiarusha na alibahatika kupata naye watoto, lakini jamaa alikuwa akimtesa sana bibie Esha Buheti. Esha akalia sana, akateseka sana. Mwisho wa siku ikabidi ndoa yake na huyo jamaa ivunjwe, lakini wazazi wa jamaa kwa hisani ya wajukuu zao, yani watoto wa Esha Buheti, waka prefer Esha Buheti abaki kwenye mjengo alafu mumewe aondoke. Mume akaondoka, mpaka hivi tunavyoongea anaishi huko Arusha, lakini Esha Buheti akawa anaishi kwenye nyumba ambayo mume aliiacha. Lakini hiyo nyumba haikuwa milki halali ya mume wake, bali ilikuwa ya wazazi wa mume wake, na walichagua kumruhusu Esha Buheti aishi hapo kwa sababu ana watoto na kijana wao. Kaishi hapo, kaendelea kuishi maisha yake kwa raha zake, lakini pia hata eneo ambalo anafanyia biashara, sinajua anauza vyakula, hilo eneo analofanyia biashara pia ni la familia. So anapoishi na anapofanyia biashara ni jirani tu, na yote ni eneo la familia ya huyo mwanaume ambaye amezaa naye. Sasa walichagua kumpa stara ya yeye sehemu ya kupikia na kuishi ili aweze kusomesha watoto kwa urahisi na kujikimu. Lakini sasa toka amepata kuolewa na hichi kibente chake, familia ya mume wake wa zamani imekasirika sana na imeona kama wamemdharau, yani wamedharauliwa hivi na Esha Buheti, kwa sababu Esha kachagua kuleta mwanaume mwingine sehemu ambayo wao wamempa ajistiri na kwa ajili ya watoto wake, lakini yeye kaenda kukizoa kibenten chake huko alikokitoa na mwisho wa siku kuchagua kuishi nacho hapo. Sasa amepewa notisi na ameambiwa atoke hapo kama kweli anaitaka amani. Sasa imagine amemwaga ametema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Sasa hiki kibenteni mnahisi kinaweza kikamchukua wakaenda kuishi sehemu nyingine akafanyia biashara pengine? Hilo ni kitu ambalo haliwezekani. Sasa wengi wanajiuliza imekuwaje akachagua mapenzi over peace of mind ambayo ingekuwa ni bora zaidi kwa upande wake, lakini yeye akaitupa yote hiyo na kuchagua kumridhisha kibenteni na kufanya hayo yote. Na mpaka hivi tunavyoongea, mpenzi mbunge, kuna vuta kuvuta ambayo inaendelea kichini chini huko kwenye hii familia, wakiwa wanajadili hili swala, wakimwambia Esha Buheti sasa kama ameweza kupata jeuri ya kuolewa na mtu mwingine, basi kwa sasa ana uwezo wa kujitegemea na kwenda sehemu yoyote nyingine akaishi maisha yake, awaachie nyumba yao, aondoke pia kwenye eneo ambalo anafanyia biashara yake ya chakula. Sasa Esha bado hajatoa maamuzi, kavurugwa, na hata hizo posti mnazoziona kwenye ukurasa wake wa Instagram akiposti kufurahia yupo na mpenziwe, ni just for sure, lakini Huko chini chini kuna waka moto, kuna ungua, kwa sababu wazazi wamelivalia njuga, hasa kwa sababu wamemwambia tumekustili ukashindwa kustilika, basi kajistili mwenyewe. Najua mambo yamekuwa magumu kwa Esha, lakini yawezekana labda alishajipanga na huenda atafanikiwa kuondoka kwa salama salmini na mupenziwe huyu. Yes. Mwanzo alifunga ndoa ya siri, lakini baada ya video kuvuja ikabidi ashare na kufunguka kwamba kaolewa, na watu wakampongeza sana wale waliompongeza, lakini pia walomcheka walikuwa wengi tu, kwa sababu waliona kama kaolewa na mwanaume ambaye sio type yake hivi, yani hawaendani hivi. Mrs. Hamadi mwenyewe anajiita, lakini wengi wanaona design fulani kama hawaendani. Lakini kwa upande wake yeye hapo ndo kafika Kigoma mwisho wa leli, na anasema anafurahia ndoa yake, ameamua kupenda, tumuache apende, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho kwa hivi sasa kinampa furaha, kinampa amani, kinafanya ajisikie raha, kinafanya awe na raha masaa yote. Sasa niambie mbunge, unaonaje hii stala alopewa Esha Buheti akaitupa kwa sababu tu ya kupenda kwake kibeteni? Unahisi kafanya jambo la maana kuacha kutupa machao kwa msala upitao? Maana unajua wanaume hawaaminiki, especially hivi vibeteni. Siku kitamgeuka, kitamkimbia, alafu atalialia na anaweza akawa hana cha kufanya tena kwa kipindi hicho. Sijui itakuwaje, lakini na imani nitakapojua mwendelezo wa hii story nitarudi hapa nije nizungumze na wewe kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa kwa sasa chagua kubaki hapa Original East Media ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Lakini actually pia usisahau kuendelea kubaki hapa kwa kusubscribe, weka on notification yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tutakapoposti habari yoyote nyingine mpya. Kwa sasa tu nikwambie sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na kwa heri.